Leo wacha niongee na mtu anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, sasa nadhani umekubali hiyo chama yako ni UDA. Chama imeanza kujioneshana. Wewe ni mtu wa kutumwa kukuja kugawanisha kura za mlima. Sasa Muigai wa Njoroge pia yeye amekuja kwa hiyo chama, anasema anakusupport. Kitu ya mbele, Muigai anakuaga pande gani wakiwa na Ngaruiya Junior? Hiyo ni kitu inajulikana direct. Eh? Na ukisikia vile Riggy G alisemaga utu tuchama mnatumwa ni utu tuhuru bado tudogo tudogo. Sasa mambo imeanza kujioneshana. Mambo imeanza kujioneshana. Matraita wa Central kuda gotume wameanza kukuja pande yako. Iko mwingine anaitwa wa Majuisi. Iko mwingine anaitwa Sisi kwa Sisi. Na iko mwingine anaitwa Panya. Kwanza huyo Panya, my friend. Huyo Panya anakumbuka 1994, my friend. Huyo mtu si Mkikuyu, huyo mtu ni Mnyarwanda. Ni Mnyarwanda. Baba yake ndiye alifufuaga ile kikundi ilikuwa hatari kwa usalama huko Rwanda. Eh? Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Panya Mrenge, ndio ukasikia ameitwa Panya. Yeye alikujaga kufichwa huko. Huyo mtu msidhani ni Mkikuyu. Huyo mtu si Mkikuyu hata kidogo. Juu Mkikuyu original akisema ni right anakuwaga right, akisema ni left inakuwaga ni left. Eh? Akuwagi kutan, my friend. Urudi ukuta huyu mwingine anaita Sisi kwa Sisi. Huyo Sisi kwa Sisi naye, my friend, huyo ni Mnyankori, ni kabila ya M7. Juu hakuna Mkikuyu huyu anakuwaga amefura majo. Huyo huwa amefura majo. Eh? Hata mtu anajuaga ni Mkikuyu akisema yeye ni Mkikuyu, lakini si Mkikuyu, my friend. Nao sasa wamekuwa ni wale matrito wa kali zaidi, my friend, pande ya Central. Lakini musikie nyinyi kina Majuisi na nyinyi Sisi kwa Sisi. Tomo mulikete yo. Nyinyi ile kitu mnaangalia ati ni pesa. Na hamna aibu kusema ati sijui Ndindi Nyoro sasa anaongea Inooro muingie, hata Ndindi Nyoro amesema alikuwa ameambiwa aende afanye sijui aende akasaidia Riggy G nini siasa huko pande ya Ol Kalou. Ndindi Nyoro akasema hawezi enda lakini atamsaidia na pesa. Kwa nini ya kwenda? Ndio ujue yeye ni traitor. Ndio ujue yeye ni traitor. Kwa nini ya kwenda? Hata ili angewacha kupeana hizo pesa aende aonekane. Lakini alikuwa anaona akionekana hapa Ruto ataanza kunini kumshuku. Ndio hakwenda ati akapeana pesa. Eh? Na nyinyi Sisi kwa Sisi hamna aibu. Mnakaa kama takataka. My friend, traitor arorere. Hakuna faida kumficha, na ndio unaona sasa watu wengi saa hii hata kama wamemtoka. Juu anaona nyinyi mko hapo juu ya pesa. Kwa hivyo hata nyinyi mlitolewa pesa ndio sasa mkuje msupport Ndindi. Gikuyu. Gikuyu. Oh? Na Riggy G alisema iko mtu ama iko watu watanitoka waende wakafichue ile mambo sisi tunaongeaga. Sasa ndio yao kina Sisi kwa Sisi. Kina Majuisi. Kina Muigai wa Njoroge. Na wewe Muigai wa Njoroge, zamani Mkikuyu alikuwa anafanya kitu kidogo unatoa nyimbo. Oh? Sasa tunajua hapo tulikuwa tunajua tuko pamoja na wewe. Vile watu wamebomolewa huko Githurai wapi Roysambu wapi wapi mpaka na huko Gikomba. Iko nyimbo umeimba. Ndio ujue sasa huko pande ya nani. Na ndio mnaona watu siku hizi hata wasikizi. Kwanza mimi nyimbo zako hata sisikizagi sasa. Zimekuwa za utraitor. Traitor kabisa. No mwitikie sisi ndio tuko na no ithuĩ tũgũkorwo twĩho. Hiyo chama ya DCP, bila DCP Central, my friend, hakuna kitu utapata. Mbona Nyanza hawana chama zingine? Yao ni ODM. Mbona kwa Kalonzo hakuna chama ingine? Ni Wiper tu. Lakini nyinyi kila mtu anafikiria kufungua kachama anafungua. Juu umepewa pesa ugawanishe watu. Lakini sisi totigiumano, sisi ndio tunakula mashida. Sisi ndio tunajua ile mambo tumepitia. Nyinyi hakuna kitu mnajua. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ harĩa tũgereire. Lakini hakuna shida, sisi ndio mtapata. Hii serikali iko hapa kwa kuishi maisha, itatoka na hata itatoka na hii one term. Lakini sisi ndio mtatupata. Lakini chama Central bila DCP, sikudanganyi, hakuna kachama kengine kataokota kiti huko. DCP peke yake na one term. One term. Sasa Wakenya wenyewe, ile ushahidi tulikuwa tunatafuta ya Ndindi Nyoro, my friend, ushahidi ishaanza kujitokeza. Ishaanza kujitokeza. Juu yenyewe kwa ukweli leo Kimani Ichung'wah leo ameenda mpaka Murang'a kamkutano na akaanza kuongea na watu wa nini? Akaanza kuongea na watu wa Murang'a. Akawaambia, nyinyi watu wa Murang'a, Mbona mpige kijana yenu? Mbona mpige Ndindi? Mnampiga kwa nini? Kweli Ndindi amekatazwa na mtu kusimama? Na kwa ukweli juu Ruto mpaka akalie sijui miaka 10. Hiyo miaka ingine mnadhani ni nani atasimama? Kiambu si tushakalia upresident miaka 15, Nyeri washakalia miaka 10. So hiyo ni kama kuoneshana Ndindi Nyoro atakuwa vice wa Ruto. Ndio 2032 Ndindi Nyoro asimame kama president. Hapo ndio mambo iko. Kwa hivyo sasa nadhani mkisikia tukisema Ndindi Nyoro ni project ya Ruto, mkubali kabisa. Juu Kimani Ichung'wah aongeagi uongo. Aongeagi uongo, huyo ni mtu ametumwa mpaka hapo. Sasa nadhani mumeona. Kimani Ichung'wah, nikuulize, kweli Mkikuyu tu ndiye anaweza kalia hiyo kiti? Hiyo ni kitu nitakuuliza. Kwani hizi kabila zingine hawawezi kalia hiyo kiti? Ama wakikalia kiti watahara? Sasa mambo mumeanza kutuchangamsha akili. Juu tunaweza amua kufa dereva kufa makanga. Ili tupee kabila zingine sasa. Jio mambo umekuja na tulisemaga Ndindi Nyoro ni project ya Ruto. Ati juu Ruto atakaa miaka 10. Mnadhani hiyo miaka ingine ni nani atakaa kwa nini? Hiyo ni kitu umejigonga wewe mwenyewe. Tumeona mahali sasa mnaangalia. Ati washike Ndindi. Wajaribu wamshikilie kabisa. Juu huyo ni kijana mdogo. Hata Sifuna ni mdogo. Sifuna hata yeye ni mdogo. Si ati anaweza nini kuwa na haraji akikalia hiyo kiti. Sasa nyinyi ndio mumeanza kutuchangamsha akili. Mambo sasa imeanza kuonekana. Na ile kitu ingine ujui de, nani mtu anaitwa Kimani Ichung'wah. Uhuru mwenyewe ndiye alisimama akasema na mdomo yake, miaka yangu 10 na ya Ruto 10. Tulikula kiapo ya 10-10, lakini sasa my friend tumetabika kiapo nusu. Kiapo nusu tushatabika. Sasa atakaa miaka ngapi? 5. 2027 anaenda home. Hatutaki kujua ule mtu atakalia hapo. Na unakuta mtu kama Muigai wa Njoroge anakuja anasema ati Central ni kasichana kazuri sana, tushikanishe miguu. Usituite wasichana, sisi si wasichana ati wasichana warembo. Sisi my friend, wacha nikuambie, usijaribu kutusi sisi wanaume wa Central. Nyinyi ndio warembo juu mlipanuaga mguu mkanini, mkapewa kazi. Sisi si wasichana, sisi ni wanaume. Nyoko, modorome nyoko, lakini sio utuite sisi ni wanawake. Ati wanawake warembo, Central ni wanawake warembo wanapiganiwa na kila mtu. Nani? Nyinyi ndio mnapigana wa Mombi. Kina wanaitwa sijui nani? Sisi kwa sisi, hao ndio warembo. Ndio wanapiganiwa na nani, hao ndio wanaweza panulia nani miguu. Lakini sisi hatuwezi. Sijui kina majuice. Hiyo sisi my friend hapo hatuko. Hivyo tori ya rume. Na hakuna mwanaume mrembo, hivyo tu nyoko. Usiseme ati Central ati ni tusichana. Sisi ni wasichana. Sikia Muigai wa Njoroge. Jiwe ndio umeonekana ule traitor mkubwa zaidi Central wewe. Na kina majuisi, na kina sisi kwa sisi, na kina panya hao. Matraitor tupu Central. Nyinyi mshapanua miguu. Nyinyi ndio wanawake warembo, nyinyi ndio tusichana tule turembo, ndio mumechukuliwa na Ruto. Sisi ni ma stone face. Hatuwezi chukuliwa. Sasa sura kama ya Riggy G inaweza pelekwa wapi? Nyinyi nani korun one time.